E bana, wanasema ayawi ayawi sasa yamekuwa. Taarifa iliyoko mezani ni kwamba mtu mzima Haji Sunday Manara tayari ameshahamia Yanga. Amehamia Yanga Sports Club kama msemaji mkuu wa timu, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya leo ameshatangaza rasmi kwamba atakuwepo Mlimani City kwa ajili ya kuuza jezi mpya za timu hiyo ya Yanga Sports Club. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Haji Sunday Manara ni mmoja kati ya watu ambao wamezaliwa kwenye familia yenye ushabiki kindakindaki na Yanga, lakini yeye mwenyewe tu peke yake ndo alikuwa mtu wa Simba. Hata mke wake Haji Sunday Manara alikuwa ni shabiki wa Yanga kindakindaki, lakini baba yake mzazi aliwahi kuichezea Yanga, lakini si tu kuichezea Yanga bali alikuwa ni shabiki kindakindaki na Yanga. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo ilikuwa ikimpa ugumu mtu mzima Haji Sunday Manara yeye kuweza kushabikia timu ya Simba. This time around ametambulishwa rasmi, na kikubwa ambacho unabidi ukifahamu kuhusiana na Haji Sunday Manara kuweza kuhamia Yanga nitaweza nikujulishe nacho. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, watu wengi wameweza kuongelea swala hili, mojawapo ni mtu mzima Mwijaku ambapo ameandika hivi: leo Mwarabu Wanguruka amethibitisha kuwa alikuwa ni msaliti, na niwaambie napenda mpira, tafuteni hela mzitumikie familia zenu, nitashangaa watani mkikubali kumpokea, mtanishangaza. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Mwijaku, ikiwa ni kama attitude zake au ikiwa ni kama mtazamo wake kwenda kwa mtu mzima Haji Sunday Manara. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba si tu Mwijaku ambaye ameweza kuzungumzia swala hilo, lakini mastaa mbalimbali akiwemo mtu mzima Zamaradi Mketema. Tunafahamu the way Zamaradi Mketema ambavyo amekuwa na Haji Sunday Manara na wamekuwa wakisapotiana sana. Amepita kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akawa ameposti picha ambayo inamuonesha Haji Sunday Manara akiwa amevaa jezi ya Yanga na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: kaka, jezi imekupendeza sana, daima mbele nyuma mwiko, timu ya wananchi, wananchi. Nadhani sitakosa kwenye siku ya wananchi pale kwa Mkapa. Kama wewe mwananchi, hebu weka kopa la kijani kidogo twende sawa. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Zamaradi Mketema kufuatia ishi ya mtu mzima Haji Sunday Manara kuweza kuhamia katika club ya Yanga, ambapo siku ya leo kama nilivyokujulisha mapema atakuwa ni moja kati ya watu ambao wataunganika na wanayanga wengine kwenda kuuza jezi mpya za timu ya Yanga. Lakini yeye mwenyewe Haji Sunday Manara kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha mbili ambazo zinamuonyesha akiwa anapokelewa Yanga na akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Alhamdulillah, mja wa stala dhaliliki, wananchi na waahidi utumishi mkubwa na nitaipigania hii klabu kwa nguvu kubwa inshallah. Wanasimba, kabla ya kunilaumu mimi, jiulizeni nyie, mngekuwa mimi mngefanyeje? Mabosi zenu hawakunitaka nifanye nini? Thanks again Da Young Africans kwa kutambua value yangu. Tukutane kesho Mlimani City tukizindua jezi ya mpira. Hicho kitu ndo kitu ambacho amekiposti Haji Sunday Manara, na ndo nahisi ndo posti kwa sasa ambayo ina comment nyingi kwa sasa. Mpaka nazama mitamboni ilikuwa ina jumla ya posti 16,991, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa naona sio kesi wala sio dawa, ngoja nikukusogeze na baadhi ya comment. Hamisa Mobetto kaweka emoji za kulia, Official Shet akasema Manara karibu wananchi, Zamaradi Mketema akasema karibu nyumbani. Official Nandi kaweka emoji za kupiga makofi. Diva the Boss kasema ulipo tupo Haji Manara, mimi nisharudi Yanga leo sababu yako. Huyu mwingine kasema kama unaamini Manara ni Yuda wa kizazi kipya like hapa. Huyu mwingine kasema basi kuanzia sasa na mimi Yanga. Huyu mwingine kasema babu mimi Yanga kuanzia leo ulipo tupo. Huyu Kalma Story kasema du kweli usimwamini Mtanzania hata akikwambia nini. Huyu mwingine kasema umetupiga na kitu kizito kaka, kazi njema. Huyu mwingine kasema maisha yanaenda kasi sana, wewe aje wa kuandika daima mbele nyuma mwiko kweli. Huyu mwingine kasema Manara, huyu kasema Manara mpaka nimekufollow. Huyu mwingine kasema tulimkuta muhindi wa watu bure, kumbe alikuwa anatuhujumu kweli. Huyu mwingine kasema fisa, sitaweza kusoma hii comment. Huyu kaweka tangazo, sitaweza kusoma. Hizo ni comment ambazo zilidondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Haji Sunday Manara. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na mtu mzima Haji Sunday Manara Ni kwamba ni moja kati ya wasomi ambao wamesomea katika chuo cha Harvard nchini Uingereza, moja kati ya vyuo ambavyo vimesomewa na watu wachache, kutokana kwamba baba yake Haji Bwana Manara alikuwa ni mchezaji wa mpira enzi hizo ambaye alikuwa akijipatia kipato chake, na akaona sio kesi wala sio dawa, akaweza kumpatia elimu yake mtu mzima Haji Sunday Manara. Kwa hiyo ni msomi ambaye anafanya kazi ya usemaji, most especially usemaji wa timu kama tulivyoona kipindi akiwa Simba alikuwa ni msemaji wa timu, lakini amekuja Yanga pia ni msemaji wa timu. Sasa Yanga pia wameposti picha ya Haji Sunday Manara akiwa anapokelewa Yanga, na wakaandika mtoto amerudi nyumbani. Wakawa wametag Haji Manara is now green and yellow. Wakawa wametag timu ya wananchi, wametag daima mbele nyuma mwiko. Alafu kwenye comment sasa zimeweza kudondoka comment nyingi nyingi. Mtu mmoja akasema kama wewe ni mwana Yanga na hujapendezwa na walichokifanya Yanga, gonga like tujuane. Huyu mwingine akasema Simba wanalia sana huko. Huyu mwingine akasema, kaweka comment ndefu lakini nitaweza kuisoma kutokana na urefu wake. Kasema Manara kutufundisha jinsi ya kushughulika na waajiri wajanja wajanja. Kwani kosa la Haji ni nini kwa mashabiki wa Simba? Mlitaka atangaze bidhaa za Metri bure kisa kampuni ya Mohamed Dewji mmiliki wa Simba kwa hisa 49% aache mkataba wa kutangaza bidhaa huduma za Azam Group. Manara alikuwa mwajiriwa wa Simba Sports Club, nafasi ya afisa habari na mawasiliano, sio mwajiriwa wa Metri Tanzania Limited inayomilikiwa na familia ya Mo Dewji. Manara alimwambia Mohamed Dewji, kama unahitaji nitangaze bidhaa za kampuni ya Metri, lipa gharama ya kuvunja mkataba wangu wa ubalozi wa Azam Group, kisha tukae mezani tuzungumze kuhusu mkataba mpya wa kuwa balozi wa bidhaa za Metri. Wakabaki wanamzungusha, mlitaka afanye nini? Ajilipie gharama za kuvunja mkataba wa Azam alafu akubali kufanya kazi na afisa habari na kutangaza bidhaa za Metri kwa hiyo milioni 4 aliyosema Anspopo. Tuache sitaweza kusema hili neno. Metri walitaka kunufaika na jasho la Manara huku yeye apati chochote. Wenye hoja kwamba Manara alikuwa msaliti aweke hoja zake hapa namna alifanya usaliti. Huyu ndo mtu ambaye ameweka comment nzuri na yenye ushawishi mkubwa. Hizo ni comment ambazo zimedondoka kupitia katika ukurasa wa Yanga Sports Club. Nategemea na maoni yako, utaweza kunidropia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umetisha kinoma noma. Kumbuka ukishadropisha maoni yako kwenye comment section tunakujibu muda huo huo, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, tunapenda kutoa shout out kwa wanetu kutokea Rwanda, Burundi, Kenya 254. Tumekuwa tukiona comment zenu kupitia kwenye comment section, lakini washikaji kutokea ndani ya Bongo Tanzania mmekuwa mkitupa support. Most especially tumekuwa tukiona likes zenu, tumekuwa tukiona comments zenu, tumekuwa tukiona the way ambavyo mnatusupport day and night. Na kama ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa kala leseni yetu kwamba teleshajengo na familia media na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Boom shakalaka.